Sasa kwa siku ya jana tulikuwa tumeishia pale ambapo Tundu Lissu alikuwa ameanza kumuuliza shahidi ambaye ni askari wa jeshi la polisi Amini Mahamba. Sasa leo tutaendelea kuweza kujua ni dodoso zipi Tundu Lissu ataendelea kumdodosa huyu shahidi. Sasa Lissu anaendelea kumdodosa shahidi wa 16 wa Jamhuri ambaye ni kamishna msaidizi wa polisi Amini Mahamba, alianza naye jana. Lissu anamuuliza shahidi, habari yako, ulilala vizuri? Shahidi anasema kwamba salama, asante sana. Lissu akamuuliza, sasa jana nilikuwa na kupitisha kwenye maelezo yako uliotoa kizimbani, naomba leo ukijibu utoe sauti kikakamavu kama askari anayeweza kuendesha gwaride. Lissu akamweleza akamwambia kwamba waeleze majaji kama mwaka 2014 uliteuliwa kuwa OCCID Kyela, waeleze majaji kama hipo. Shahidi akasema ayapo. Tundu Lissu akamuuliza tena, waeleze majaji kama maelezo ulifanyia kazi Kyela kama OCCID kwa miaka 2 na baadaye kuhamishiwa Ruvuma. Shahidi akasema ayapo. Tundu Lissu akamuuliza tena, na ulikuwa RCO wa mkoa wa Ruvuma kwa miaka 5? Shahidi akajibu kwamba maelezo hayo hayapo katika maelezo aliandika katika kituo cha polisi. Tundu Lissu akamwambia tena, ulisema mnamo Januari 2023 ulihamishiwa Dar kama naibu ZCO kanda maalum, waeleze majaji kama hayo maelezo yapo. Shahidi akasema hayapo. Lissu akamuuliza tena, ukiwa deputy ZCO ulikuwa unasimamia wapelelezi wote wa kanda maalum, kuna sehemu uliandika maelezo hayo katika maelezo uliandika polisi? Shahidi akasema hayapo. Lissu akamuuliza tena, ulisema kuwa kama RCO wa Kinondoni ulikuwa ni mkuu wa upelelezi, ulikuwa ni mkuu wa wapelelezi wote wa mkoa wa kipolisi Kinondoni, waambie majaji kama hayo maelezo yapo katika maelezo yako uliyoandika kituoni. Shahidi akasema hayapo. Lissu akamwambia tena, mwezi Mei mwaka 2024 ulisema ukahamishiwa na kupelekwa kwenye kitengo X ambapo hupo mpaka leo, waeleze majaji kama ipo kwenye maelezo yako. Shahidi akasema hayapo. Lissu akamuuliza tena, sasa shahidi, kwenye ushahidi wako wa jana ulisema hivi, tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2025 nikiwa ofisini kwangu masaa ya mchana nilipigiwa simu na mkuu wangu wa kazi DCP Ngazi kwenye ofisi ya ZCO Dar es Salaam ili kwenda kuratibu na kusimamia upelelezi dhidi ya mtuhumiwa Tundu Lissu. Waeleze majaji kama hayo maelezo yapo kwenye maelezo yako ya kielelezo namba D15. Shahidi akasema yapo. Lissu akasema waeleze majaji kama kuna sehemu inamuhusu mtuhumiwa Tundu Lissu. Shahidi akasema yapo. Lissu akasoma, isome tena. Lissu anamsomea tena na anamuuliza, je, kwenye maneno uliosema jana kuna majina Tundu Lissu? Shahidi akasema yapo. Tundu Lissu akasema, je, una akili timamu bwana afande? Kuna jina Tundu Lissu? Shahidi akakazania akisema yapo. Lissu akasema, ndio maana nasema unajifanya mjanja, una lolote afande mpelelezi mbobevu. Lissu akasema, ulisema jana ulifika ulipoitwa uliona jarada mezani ambalo lilimtaja mtuhumiwa Tundu Lissu. Shahidi akasema yapo. Lissu akasema kwenye karatasi yapo? Shahidi akasema hayapo. Sasa hapo akawa amekubali baada ya kuwa amebanwa kisawasawa na Tundu Antipas Lissu. Lissu akasema umeeleza kwamba ulipofika kwa Deputy ZCO George baada ya kutambulishwa katika timu ile uliwapangia majukumu na ulikuwa na timu tatu. Waeleze majaji hawa watu uliowataja jana kama wako kwenye maelezo yako uliyoandika mwaka jana. Shahidi akasema hayapo. Shahidi akasema, Tundu Lissu akasema nyongeza, nyongeza. Pia ulieleza kuwa ulikuwa na timu ya watu uliowataja jana, pia kama wako kwenye maelezo yako. Shahidi akasema hayapo. Tundu Lissu akamuuliza tena, pia ulieleza kuwa ulikuwa na timu ya tatu ya Legal and Advisory, unataka kuonyesha mlifuata sheria? Unasema kuwa ulikuwa na mtu ambaye jina lake ukumbuki na alikuwa na jina la Kibantu, alitoka ofisi ya DPP Dodoma. Je, waeleze majaji kama hayo maelezo yapo katika kielelezo D15? Shahidi akasema hayapo. Lissu akasema tubaki hapo. Nilimuuliza shahidi wa kwanza George Bagem, alisema kuwa hakuwa na mwanasheria kwenye timu yenu. Je, tumwamini nani? Shahidi akasema kulikuwa na mwanasheria. Lissu akasema basi tukuamini wewe George Niliongo. Lissu akasema unasema mkiwa ofisini kwa kutumia kompyuta mlitazama hiyo video katika mtandao wa YouTube wa Jambo TV kwa saa 2 na ushee mkiwa timu nzima. Waambie majaji kama hayo maelezo yapo katika kielelezo D15. Shahidi akasema hayapo. Lissu akasema hapo hapo. Shahidi wa kwanza George Bagem aliambia mahakama alionyeshwa vipande vipande na Kahaya. Wewe unasema mlitazama mkiwa na timu nzima, tumwamini nani? Shahidi akawa na kigugumizi kabla hajajibu, akaanza kupata kigugumizi. Wakili wa serikali akamkatisha kidogo na kuomba kwamba ushahidi wa Bagem ulikuwa wa tarehe 4 na huyu anaongelea ushahidi wa kuanzia tarehe 8, naomba wafuate rekodi sawasawa. Lissu akasema, waheshimiwa majaji, hawa mawakili wa serikali si wana haki ya examination? Watauliza kwa wakati wao. Wako wanne, wako wanane, wanaanzaje kunifundisha mimi kuweza kufanya dodoso? Wasubiri zamu yao. Kimya kidogo, majaji wanaongea hapa mahakamani. Jaji anatoa ufafanuzi, waendelee ila kwa kufuata utaratibu. Lissu anarudi Lissu akarudi na anarudia swali langu. Lissu alirudi na kusema kwamba narudia swali langu. George Bagem amesema kwamba mliona vipande vipande, wewe unasema mlitazama yote. Majaji waamini kipi? Shahidi akasema George yeye na Kahaya walitazama vipande vipande, na mimi baadaye baada ya kuteuliwa ndio tulikaa tukatazama kama timu kwenye kompyuta maalum. Lissu akasema, waheshimiwa majaji, maelezo ya George Bagem yako kwenye information na niliyafanyia dodoso kwa kina, hayakuwa tendered, ila yako kwenye rekodi za mahakama na nina haki ya kumuuliza shahidi kwa kutumia maelezo hayo. Shahidi akasema haya sio maelezo yangu, hayo ni rekodi ya mahakama, siyajui. Lissu akasema haya ndiyo maelezo mliokusanya nyinyi jeshi la polisi na mkayaleta, unasema huyajui? Shahidi akasema maelezo ya George ni ya tarehe 4 na ya kwangu ni ya tarehe 8. Lissu akasema waheshimiwa majaji, naomba shahidi asome maelezo yake yote kuanzia mwanzo. Shahidi akasema shahidi anasoma maelezo yake hapa. Lissu anasema mpaka hapo kuna mahali mmeangalia video? Shahidi akasema hapana. Lissu akasema tuendelee kwenye maelezo yako ya jana. Umesema ulipotazama hiyo video ulimuona mtuhumiwa Tundu Lissu na nyuma kulikuwa na bendera ya taifa na Chadema. Waeleze majaji kama hayo maelezo uliyoyasema hapa yapo kwenye kielelezo hiki D15. Shahidi akasema hayapo. Lissu akasema kwenye maelezo yako ulisema Lissu alikuwa akihutubia umma wa Watanzania, waambie majaji kama hayo yapo. Shahidi akasema hayapo. Lissu akamuuliza tena, kwenye ushahidi wako ulisema kuwa mliwasiliana na idara ya uhamiaji ambayo iliwathibitishia Lissu ni raia wa Tanzania. Je, hayo yapo kwenye maelezo yako? Shahidi akasema hayapo. Lissu akasimuuliza tena kwamba waeleze majaji kama uliwasilisha mahakamani barua kama uliwasiliana na idara ya uhamiaji. Shahidi akasema barua zipo. Lissu akasema uliwasilisha mahakamani? Shahidi akakaa kimya. Lissu akasema unataka na mawakili wakae hapo na wao ni wakaange? Yani Tundu Lissu baada ya kumkaanga huyu shahidi ambaye ni askari wa jeshi la polisi akamuuliza kwamba unataka na mawakili waje hapo ni wakaange? Sasa Tundu Lissu anaonyesha ubabe wake hapa wa kujua sheria na kuijua taifa la Tanzania. Lissu akaendelea kumhoji shahidi. Lissu anamhoji shahidi kama alipewa jina la mwanachadema yeyote aliyekuwa hatarini kwa vitisho. Lissu sasa anasema kwamba waeleze majaji kama uliwasilisha hiyo barua. Shahidi akasema kwamba hipo. Lissu akasema hipo mahakamani. Jaji akasema shahidi, hebu jibu kama umeleta au hujaleta, mawakili wa serikali watakuuliza baadaye pia. Lissu akamuuliza tena, kwa hiyo jibu ni lipi? Shahidi akasema sijaleta. Lissu akasema nataka maswali yangu yajibiwe kwenye ushahidi wako. Jana ulisema hivi, baada ya kuangalia ile video uliona kwamba mtumiwa alidhihirisha nia yake ya kuweza kuchapisha kwa umma yale maneno kwa kuchapisha kwenye Jambo TV. Waeleze majaji kama hayo maelezo yapo kwenye maelezo yako. Shahidi akasema hayapo. Tundu Lissu akamuuliza tena kwamba shahidi, kwenye ushahidi wako kuhusu tuhuma ulisema kuwa uchaguzi mkuu uko kwa mujibu wa katiba na mlinzi mkuu wa katiba ni serikali. Umewahi kusoma katiba? Shahidi akasema kwamba kipindi cha nyuma. Lissu akasema, waheshimiwa majaji, naomba nimsomee katiba ibara ya 26. Tundu Lissu hapa akaisoma ibara hiyo ya 26 akisema kwamba kila mtu ana wajibu wa kulinda na kuzifuata na sheria za nchi hii. Wewe unasema ni serikali. Shahidi akakaa kimya. Lissu akamuuliza tena, ulisema kulikuwa na mipango ya kuweza kuvuruga uchaguzi kwa kutumia mbinu mbalimbali ikiwemo kuweza kupiga watu mawe na mengineyo. Waeleze majaji kama hayo maneno yako kwenye maelezo yako. Shahidi akasema hayapo. Lissu akamuuliza, jana ulisema hivi, hiyo video mliyoiangalia ilikuwa ni kwenye memory card, ikafananishwa na kwenye mahabara ya uchunguzi wa kisayansi ili kuthibitisha. Sasa waeleze majaji kama hayo maelezo yapo kwenye maelezo yako. Shahidi akasema hayapo. Lissu akamuuliza tena, kwa kuwa wewe ni shahidi namba 16 na wengine 15 waliopita hawakuwasilisha video mahakamani, naomba waeleze majaji kama umewasilisha hiyo video. Shahidi akasema hapana. Lissu akamuuliza tena, kwa kuwa wewe ni shahidi namba 16 na hakuna aliyewasilisha ripoti ya kubaini uhalisia wa hizo video, waeleze majaji kama umewasilisha hiyo ripoti ya uchunguzi. Shahidi akasema hapana. Lissu akamuuliza tena, umesema ulimwelekeza Inspector Michael kuchukua vielelezo pamoja na ripoti ya uchunguzi na kukabidhiwa kwa mtunza nyaraka. Je, hayo yapo kwenye maelezo yako? Shahidi akasema hayapo. Lissu akasema baada ya kufanya yote ambayo mlikuwa mmeyafanya, uliwasilisha na uliwasiliana na ma RCO nchi nzima. Hiyo pia sitakuuliza sasa. Sasa kwenye maelezo yako jana umetaja majarada ya uchunguzi toka mikoa mbalimbali ikiwemo Ruvuma, Mbeya, Arusha, Dar es Salaam. Mimi nakuuliza juu ya jarada la Dar es Salaam toko ofisi ya ZCO ambalo namba zake ni dash dash dash. Waeleze majaji kama lipo kwenye maelezo yako. Shahidi akasema hayapo. Lissu akamdunga tena swali shahidi ambaye ni askari wa jeshi la polisi, akamwambia kwamba jana ulisema kuwa mtuhumiwa alikamatwa Mbinga na kusafirishwa usiku huo huo mpaka Dar es Salaam, kituo kikuu cha kati, na kufikishwa ofisi ya Deputy ZCO. Waeleze majaji kama maelezo hayo yapo kwenye maelezo yako. Shahidi akasema hayapo. Lissu akamuuliza tena, ulieleza pia jinsi ulivyopeleka jarada ofisi ya DPP na baadaye jarada kurejeshwa kwenu kuendelea na upelelezi. Waeleze majaji kama hicho kipande kipo. Shahidi akasema hakipo. Lissu akamuuliza tena, umesema mliwasiliana na ofisi ya DPP ili kuweza kuwapatia ulinzi mashahidi. Je, maelezo hayo yapo kwenye kielelezo hiki D15? Shahidi akasema yapo. Lissu akasema, umesema mliomba kwa barua, sema kama hayo maelezo yapo katika kielelezo hiki. Shahidi akasema hayapo. Lissu akamuuliza tena, umesema ulikula kiapo ili kuwaombea ushahidi. Je, maelezo hayo yapo? Shahidi akasema hayapo. Lissu akamuuliza tena, hayo ni kutoka kwenye ushahidi wako wa jana. Sasa twende kwingine. Umewaeleza majaji kwamba umesoma hiyo hati ya kiapo? Shahidi akasema ndio. Lissu akamwambia, waeleze majaji kwenye hati hiyo uliosaini kama ulitaja jina la shahidi yoyote. Shahidi akasema hapana. Lissu akamwambia, waeleze majaji kama ulipewa jina la mwanachadema yoyote aliyekuwa hatarini kwa vitisho. Shahidi akasema hapana. Lissu akamwambia, waeleze majaji kama ulitaja mwanachama yoyote aliyekuwa akitoa vitisho hivyo. Shahidi akasema hapana. Lissu akamwambia tena, waeleze majaji kama ulitaja siku au mahali. Shahidi akasema hapana. Lissu akamwambia tena, waeleze majaji kama ulitaja aina ya vitisho. Shahidi akasema ndiyo, nilitaja. Lissu akasema, waheshimiwa majaji, naomba nimuonyeshe shahidi kiapo chake. Hapa Tundu Lissu akaenda kumuonyesha shahidi kiapo chake cha siku ya jana ambacho alikitoa pale mahakamani. Sasa mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tutakaporudi tutakuja kukusogezea update ili tuweze kujua ni kipi kitaendelea kujiri katika sehemu nyingine zinazofuata za update hizi za moja kwa moja kutoka mahakamani. Sasa hapa Tundu Lissu baada ya kuwa ameweza kumuuliza hivyo, mambo yakawa kama ilivyokuwa. Tutaishia hapa kwa sasa, tukirudi tutakuja kuendelea na sehemu nyingine ambazo tutaendelea kukusogezea hapa kutoka mahakamani.